Leo ni zamu ya sekta ya ujenzi na tuko na wataalamu wa ujenzi wa barabara. Leo ni zamu ya TANROADS na tuko na mtendaji mkuu wa TANROADS ndugu Rogatus Mativila, mhandisi ambaye ameambatana na maafisa waandamizi kutoka TANROADS. Atakuja kuzungumza nasi kutueleza nini serikali inafanya kwenye maendeleo ya nchi yetu. Tunafahamu kwamba barabara ni uchumi, barabara ni kila kitu. Naomba kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali nikukaribishe ndugu Injinia Mativila uje uzungumze na vyombo vya habari kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Karibu.
Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyotambulishwa na mkurugenzi, mimi naitwa Rogatus Hussein Mativila, ni mhandisi professional, mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS. Niko hapa mbele yenu kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wakala ya barabara, yani TANROADS, kwa mwaka wa fedha 2022/23, lakini sehemu kubwa nitajikita kwenye mwaka wa fedha 2021/22. Kwa kuanza tu ni kwamba nikianza na utangulizi, labda nitoe tu utangulizi kwa kuhusu wakala wa barabara. Wakala wa barabara yani TANROADS ilianzishwa mwaka 2000. Ilianza kazi tarehe 1 Julai mwaka 2000 na sasa ina umri wa zaidi ya miaka 22. Ilianzishwa kwa lengo la kufanya kazi ambazo zilikuwa zinatekelezwa na idara ya barabara katika Wizara ya Ujenzi. Wakati huo inaitwa Wizara ya Ujenzi. Sasa katika zile taratibu zilizoanzisha executive agencies kupitia sheria ya mwaka 1997, idara ya barabara katika Wizara ya Ujenzi nayo ilitoa wakala ambao utakuwa kufanya kazi kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi. Sasa wakala lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kufanya kazi kwa spidi, na ile sheria inaeleza kwamba business like, yani kwamba ili kazi ziweze kutekelezwa kwa spidi kama vile ingekuwa ni entity ya kibiashara. Kama taasisi ya serikali pia inatakiwa ifanye kazi kwa spidi kuhakikisha kwamba shughuli zinakamilika kwa wakati. Sasa majukumu ya wakala ni kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara kuu na za mikoa. Na barabara hizo kuu na za mikoa ambazo tunaita barabara za kitaifa zinafikia kilomita 6362. Hizo ni barabara kuu za kitaifa. Maanake hizo barabara kuu ambazo ni za kitaifa ni zile zinazounganisha mkoa na mkoa, yani na zinazounganisha nchi yetu na nchi jirani. Katika kuna ndani ya barabara za katika mkoa kuna barabara inaitwa za mikoa ambazo zenyewe zinaunganisha labda wilaya na wilaya au mkoa na wilaya. Katika barabara hizo, barabara kuu tulizonazo ziko jumla ya kilomita 12,216 na barabara za mikoa ziko 24,000 kilomita 24,146, na ambazo sasa zina lami katika hizo jumla ya 36,362 ambazo zimewekwa lami zina jumla ya urefu wa kilomita 11,513. Hii ni kama sawa na asilimia 32, inakaribia 31 point something ya barabara zote. Kwa hiyo utakuta kwamba bado lami hatujafikia asilimia 50, na ndio serikali inaendelea kuhakikisha kwamba barabara, kwa sababu ni sehemu ya uchumi, zinaendelea kujengwa kwa viwango ambavyo zinaweza kupitika na kuharakisha usafirishaji na usafiri. Wakala pia ina jukumu la kupima na kufanya utafiti. Tunayo unit yetu inaitwa Research and Development Unit ambayo kazi yake ni kufanya utafiti wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, materials mbalimbali za ujenzi ambazo zinaweza zikatumika katika shughuli za ujenzi.
Kitengo hicho kiko zamani kwa inaitwa CML, Central Materials Laboratory, lakini sasa hivi inaitwa Research and Development Unit. Na kuna maabara zingine ndogo ndogo za utafiti na za kupima materials ambazo zipo kila mkoa katika ofisi zetu za TANROADS za mikoa yote 26 nchini. Jukumu lingine la kwetu la wakala ni kudhibiti uzito wa magari. Maana hizi barabara tunazojenga pia inatakiwa ziweze kudumu, zisibomoke mapema, na ikizingatiwa zinawekezwa fedha nyingi sana. Serikali inawekeza fedha ni nyingi sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara. Sasa pia magari haya ni mazito, yanatakiwa kudhibitiwa. Wafanyabiashara wanaweza kuweka mizigo mizito sana, barabara zile zikabomoka mapema. Kwa hiyo tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba tunadhibiti uzito wa magari barabarani. Na pia tunalinda maeneo ya hifadhi ya barabara. Hifadhi za barabara, tuna sheria ya barabara ya mwaka 2007 ambayo inasema eneo litakaloachwa la barabara lina upana wa jumla ya mita 60 kwa sehemu kubwa, kasoro special case tu ya Morogoro Road, especially kuanzia maeneo ya Ubungo mpaka Kibaha, na ukiruka kidogo Kibaha upande wa Mlandizi huku, ile na special case huwa ina upana tofauti, lakini kwingine kote Tanzania hifadhi ya barabara inabaki mita 60. Sasa hiyo nayo itakuwa tuilinde, kwa sababu watu wanaweza kuingia mle na kujenga, na wakati unataka kuja kuwatoa inakuwa ni tatizo, au wakati mwingine utakuwa kufidia ni fedha nyingi, wakati mwingine fidia inakuwa kubwa kuliko gharama ya mradi wenyewe. Kwa hiyo nalo ni jukumu kuhakikisha kwamba hifadhi ya barabara inabaki bila kuvamiwa, kwa sababu maendeleo ya barabara baadaye tunaweza barabara zikapanuka zaidi kutokana na ongezeko la watu na ongezeko la magari. Sasa katika hiyo mizani tulionayo, tuna mizani 70 nchi nzima, ambapo angalau kuna wastani kila mkoa at least una mzani. Kila mkoa mizani ya kupima magari ili yasizidishe uzito. Yaani hiyo ni kudhibiti. Lakini tuna hiyo ni mizani 70 ni fixed ambayo inakuwa pamejengewa kabisa, alafu kuna mizani mingine ambayo watu tunafanya checks. Unaweza kuchukua inaita ya mkeka, unaweza kaenda kupima kama vile surprise checks kuona kama magari yanafuata utaratibu wa uzito. Hiyo iko 22, lakini kuna mizani 15 ambayo yenyewe iko ya kisasa zaidi, inasaidia kupunguza msongamano, kwamba inaitwa weigh in motion. Yaani gari linapima uzito huku linatembea. Kwa hiyo likifika mahala linapima, kama likikanyaga tu plate fulani, kama pale Vigwaza kwa mfano, kuna taa zinaonesha kwamba hujazidisha, unapita. Kama umezidisha, kuna taa itakuonesha ya rangi nyekundu, itakwambia elekea kwenye mzani ambao ni fixed ili ukahakiki. Kienda kule unahakiki kama pengine ile ya weigh in motion ilikuwa haijapima vizuri, basi kule ndo unahakiki. Kama umezidisha basi utapata fine au na taratibu zingine, au kama hujazidisha utaendelea mbele. Sasa hiyo mizani ambayo weigh in motion tunayo jumla 15. Moja, tunahesabu hiyo kwa maana kwamba sio zile station. Kwa mfano Vigwaza, maana yake ni mizani inahesabika miwili, pande huu na upande huu. Kwa hiyo pale ni miwili. Ukija Mikese kwa mfano, Mikese pale ni mzani mmoja weigh in motion. Kuna Dakawa kuna mizani miwili kwa upande huu na upande mwingine miwili. Kuna Njuki ambayo ni Singida huko, kuna Nala hapa Dodoma miwili miwili, kuna Mpemba kule Songwe, kuna Wenda kule Iringa na Kimokoua kule Arusha. Hii nimeitaja tu ile ambayo ni weigh in motion ambayo ni teknolojia za kisasa. Ndugu waandishi wa habari, sasa nitoe tu taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu. Tuna miradi ya barabara ambayo imekamilika. Tuna jumla ya miradi 14 ambayo ina urefu jumla wa kilomita 883 ambayo imekamilika kati ya Aprili 2021 hadi sasa, yaani ndani ya kipindi cha awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hicho kuna miradi iliyokuwa inaendelea lakini imekamilika ndani ya kipindi hicho cha awamu ya sita ambayo inafikia kilomita 883 kama nilivyosema, na gharama yake ni trilioni 1.37. Miradi hiyo ambayo imekamilika kipindi hiki iliyokuwa inaendelea, na tunaishukuru serikali sisi kama wakala kupitia kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa fedha kulipa hii miradi ili ikamilike.
Otherwise miradi pia inaweza isikamilike kama hujalipa, mkandarasi atasimama. Lakini tunashukuru kwamba imepewa kipaumbele sana miundombinu hii, fedha zimekuwa zinatolewa na ndio maana ndani ya muda mfupi ikawa imekamilika kwa sababu malipo yanafanyika. Sasa miradi hiyo ni kama Kidawe Kasulu na kilomita 63 iko mkoa wa Kigoma, Nyakanazi Kabingo ambayo na kilomita 50 nayo iko mkoa wa Kigoma. Kuna hii ndio iliyokamilika na ndio inafikisha trilioni 1.37. Kuna Mbinga Mbamba Bay ina kilomita 66 iko mkoa wa Ruvuma. Kuna Njombe hadi Moronga section ya kwanza ina kilomita 53.9 mkoa wa Njombe. Kuna Moronga Makete section ya pili nayo iko mkoa wa Njombe nayo ina kilomita 53.3. Kuna barabara ya Makutano Nata au sehemu ya Sanzate kule Mara ina kilomita 50 nayo imekamilika. Kuna barabara kule Arusha inaitwa Waso kwenda Sale Junction ina kilomita 49 imekamilika. Kikusya Ipinda Mbeya ina kilomita 39.1 imekamilika. Kuna Chunya Makongolosi kilomita 39 Mbeya imekamilika. Kuna sehemu ya kwanza ya barabara kutoka Tabora kwenda Mpanda, sehemu ya kwanza inaitwa ya kutoka Usesula kwenda Komanga ambayo yenyewe ina kilomita 115.5 imekamilika. Sehemu ya pili Komanga Kasinde ina kilomita 112.8 nayo imekamilika mkoani Katavi. Alafu kuna sehemu ya tatu Kasinde hadi Mpanda na pamoja na kuna mji unaitwa Urwila, kuna barabara inaingia upande huyo ndogo kilomita 108. Kuna Mpemba Isongole kilomita 50 na Mpanda Kibo Usimbili huko Katavi. Hizi ni barabara ambazo zimekamilika ndani ya kipindi hiki kuanzia awamu ya sita ilipoanza mpaka sasa. Lakini kuna miradi ya madaraja makubwa nayo iliyokamilika. Kwa mfano kuna Tanzanite Bridge yenye urefu wa kilomita 1.03 imekamilika. Daraja la Ruhuhu kule Ruvuma lina mita 98. Kuna daraja la Magara kule Manyara lina mita 84 limekamilika. Kuna daraja la Mara kule mkoani Mara mita 940 imekamilika. Kuna daraja la Msingi kule Singida mita 100, Sibiti kule Singida mita 82 na Wami Bridge mkoa wa Pwani ambalo juzi Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi na Uchukuzi alikwenda kule kuruhusu magari yaanze kupita kwenye lile daraja, nalo limekamilika. Lilikuwa likamilike Novemba 21 lakini limekamilika mapema. Tunashukuru kwa uwezeshaji.